Na hili ndilo ombi langu kwa viongozi wa kata, viongozi wa mtaa. Nimekuwa nikiwaomba wanisaidie kuhamasisha wananchi tuwaunganishie huduma ya maji ili kutimiza ile azima ya kumtua mama ndoo kichwani kama ambavyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza. Ndugu zangu viongozi, ndugu zangu wananchi, wapo wananchi wengi wanatamani kuwa na huduma ya maji lakini wanashindwa namna ya kuanza. Lakini niwashukuru viongozi wetu, nimekuwa nikifanya nao semina mbalimbali na kuwapa fomu ili waweze kupita katika mitaa yetu ili kuhamasisha watu wajiunge na huduma yetu ya maji. Nimefanya vikao na mabalozi, nimefanya vikao na wenyeviti wa serikali za mitaa, nimefika hadi katani kuongea na viongozi wenu kwa ajili ya kuwatembelea majumbani mwenu, kwa sababu balozi ndio anayejua kwa fulani hana bomba, fulani hana bomba, fulani anahitaji maji, fulani hahitaji maji. Na nishukuru sana mabalozi, wamekuwa wakinipa sapoti kubwa sana juu ya hili. Leo wakina mama zangu mmesema hamna cha kuuliza kwa sababu hamna maji. Wakina mama, baada ya ziki ni faraja. Mjitokeze sasa, mimi niko hapa na niko tayari kuwaunganishia maji majumbani ili msiwe na taabu ya kwenda kuteka maji umbali mrefu. Niwashukuru sana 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 wateja wangu pendwa kwa kuendelea kutupa sapoti sisi kama KUWASA katika hii huduma ya sadaka tunayoitoa. Sisi hatufanyi biashara, bali tunatoa huduma. Nikisema tunatoa huduma mtaniamini. Haya maji yanayouzwa ya Nyakageni yanauzwa dumu moja shilingi 500, dumu moja la lita 20. Lakini sisi kwa shilingi 1000 yako 300 utapata madumu 50. Kwa hiyo madumu maji yetu yanauzwa kwa bei ya chini sana. Kwa hiyo mama yangu ambaye mmesema mnataka maji lakini uwezo wa kuunganishwa maji hamna, niwaombe basi mjiorozeshe na mtachangia kiasi kidogo cha fedha. Ukiwa nayo njoo, ukiwa hauna njoo, tukae mezani tukubaliane ni lini utailipa. Hili ni ombi kwa hisani tu ya mwenyekiti wetu pendwa mzee wangu Suleiman ameomba nifanye hivyo. Kwa hiyo wapo watu kulingana na umbali, kwa bei ya kawaida unaweza ukalipia mpaka 300,000, 350,000 na zaidi. Lakini mimi nimeomba, mwenyekiti wangu hapa ameniomba, basi na mimi ni nani nikatae? Nimeona ni kweli wananchi, na hii ni kwa sababu kata ya Buzebazeba ndiko kunakopatikana ofisi yangu. Kwa nini wananchi wasipate maji?
Hii ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi, kwamba hakuna mkubwa kule juu, mkubwa yuko huku chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa heshima kubwa na kwa mtazamo wa kwanza toka nimeishi hapa, tunakukaribisha, karibu sana. Nimekuwa kiongozi hapa toka mwaka 99 nikiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Nilikuwa sijawahi kuona mkurugenzi anatoka huko anakuja huku chini. Tulikuwa tukifika kule, wakati mwingine tunaambiwa msiseme sana, mkurugenzi yumo ndani. Tuko ofisini kwake, Lakini bado tunakatazwa kwamba tusiseme sana, mkurugenzi asije akasikia sauti. Kwa hiyo karibu sana.